بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1447، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumzia ghazwatu Bani al-Mustaliq au al-Muraisi', na tulizungumzia miongoni mwa matukio makubwa sana yaliyotokea katika vita hivi ni qissatul ifk, kisa cha uongo walichokizua wanafiki dhidi ya mama yetu Aisha radhiallahu anha. Na tulieleza qissatul ifki kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama alivyoeleza Aisha radhiallahu anha, mpaka kushuka aya za suratu An-Nur zilizomtakasa Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha. Kusema tutaeleza yale yaliyotokea baada ya kushuka hizi aya. Lamma nazalat bara'atu Aisha radhiallahu anha, ilipoteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aya ambazo zatangaza wazi kuwa Aisha radhiallahu anha ni msafi kabisa na yuko mbali kabisa na tuhuma walizozizua wanafiki. Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila almasjid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akaja msikitini, fa khataba an-nas, kisha akawahutubia waumini. Watala alayhi ma anzala Allah min alquran fi dhalika, kisha akawasomea zile aya alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu tukio hilo. Thumma amara bi Mistah ibn Uthatha wa Hassan ibn Thabit wa Hamnah bint Jahsh, wa kanu mimman afsaha bil fahisha. Kisha akaamrisha masahaba hawa Mistah ibn Uthatha, Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhuma, pamoja na mwanamke mmoja Hamnata binti Jahsh radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa masahaba watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike, akaamrisha wasimamishiwe hadi, wapigwe mijeledi 80, kwa sababu hizi habari walizipokea wakaziamini, wakawa pia wao wazizungumza wazi. Na hapa tupata faida, pamoja na utukufu wa hawa masahaba na kuwa wao ni miongoni mwa masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Muhajirin, Mistah katika Muhajirin, na pia waliteleza katika hii fitna. Hakuna mtu ambaye aweza kuaminisha juu ya nafsi yake fitna, wakateleza katika hili jambo. Na ili kuwasafisha kutokana na kosa walilofanya, sababu wao walikuwa wazungumza wazi kuwa Aisha amefanya kile kitendo wazi wazi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha fadhuribu hadda alqadhfi 80 jalda, kila mmoja akapigwa hadi Ya kumsingizia uchafu Muislamu mwenzao bila ya ushahidi wowote, wakapigwa mijeledi 80 kila mmoja. Na hii ndiyo hukumu ya mtu anayemtuhumu mwenzake uchafu wa zina kisha asije na mashahidi wanne, tapigwa mijeledi 80. Fajulidu, wakapigwa hii mijeledi. Aisha radhiallahu anha taqul lamma nazala udhri, maana aliposhuka udhuru wangu, poshuka zile aya za kutaja kuwa mimi sijafanya ule uchafu, niko mbali nao. Qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-minbari fadhakara dhalika, Mtume sallam akasimama juu ya mimbar akataja hilo. Watala al-Quran, akasoma zile aya za Quran zilizoteremka. Falamma nazala amara birajulaini wa imra'atin fadhuribu haddahum, akaamrisha wanaume wawili ambaye ni Mistah na Hassan bin Thabit na mwanamke mmoja ambaye ni Hamna, wakapigwa mijeledi, wakasimamishiwa hadi. Kwa mtu aweza kuuliza hapa, kiukweli sio wao waliozua waliozushi. Aliyeuzua waliozushi nani? Sote tufahamu ni Ibn Salul, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqin. Yeye ndiye aliyezua hili jambo. Lakini mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpiga mjeledi Abdullah ibn Ubay ibn Salul? Turika Abdullah ibn Ubay ibn Salul almunafiq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha Abdullah ibn Ubay ibn Salul yule mnafiki, walam yuhad, hakusimamishiwa haddi, maa annahu ra'su ahli al-ifki, pamoja na kuwa yeye ndio alladhi tawalla kibrahu, ndio kichwa cha ule uzushi uliozuliwa. Wanaovyuoni wakasema lianna alhududa takhfifun an ahliha wa kafara, sababu ile hadi ikisimamishwa kwa mtu ni kuwa ni kafara kwake yeye, kesho akhira hatuadhibiwa. Khalas, ashasimamishiwa hadi hapa duniani, ametakasika. Kwa hawa masahaba hawa wamesimamishiwa hadi ili iwe ni utakaso kwa wao, kesho hawana dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walkhabithu laysa ahlan lidhalika, lakini huyu khabithi, huyu munafiq, huyu hastahiki kutakaswa. Waqad wa'adahu Allah bil'adhab al'azim fi al-akhirah, na huyu katika hizi aya zilizoshuka Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha makamio makali ya adhabu kali kwake yeye special. Akasema walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Hapa anaikusudiwa ni Abdullah ibn Ubay bin Salul, bila shaka kuwa atapata adhabu kubwa mno mbele ya Allah kwa kile kitendo alichokifanya. Hii ni sababu ya kwanza waliotaja wanaovyuoni. Sababu nyingine, qila bal kana yastawshi alhadith ويجمعه ويحكيه ويخرجه في قوالب من لا ينسب إليه. Kwa kuwa huyu bwana alikuwa ni munafiq, akawa hizi habari azizungumza kama ambaye wafanya utafiti, bimaana hazizungumzi moja kwa moja. Kwa mfano, asikia fulani, huyu fulani ataka kumtuhumu, sio? Tuseme leo hivi imetokea mtu fulani ambaye ni mwaminifu, amepewa amana ya pesa, akaifikisha ile amana, kamalizana nayo, lakini kuna mtu ataka kumharibia jina, akajifanya uliza hivi, niulize ile amana kweli mfika ile au vipi ile? Manake naona kuna watu juzi, watu wengine walikuwa watembei na magari, leo tuona na magari, sijui ile amana imfika ile ama ikufika. Ajifanya auliza, kumbe ndio amtuhumu yule mwenzake. Sasa akija akikamatwa akiulizwa, wewe mbona umtuhumu mwenzako? Ah, mimi nilikuwa nauliza tu, sikusema mimi yeye wafa, mimi nilikuwa nauliza tu, yani nilikuwa nasema yani kweli mfika, ni maneno tunauliza.
Ushaona watu wana lugha za kinafiki nafiki kama hizi, wako hao. Kuna watu wana lugha za kinafiki nafiki hivi, ajifanye yeye auliza, hajui. Alikuwa anajulia tu, alikuwa anajulia kweli zimfika. Akama mbona bwana azungumza hivyo? Mimi nilikuwa nauliza tu. Sasa atafuta njia ambayo atakwepa, kumbe ndio ashasema. Sasa Ibn Salul alikuwa hivyo, azungumza yale maneno kama ambaye hataki, lakini ndio yeye iwazungumza hivyo. Asa kija keba wewe ulisema, mimi niliuliza tu, nilikuwa nauliza tu, si kwa ubaya, nilikuwa nasema tu, je, imfanyika hivi? Je, kumbe ndio iwalisha watu zile fikra. Kwa alikuwa akizungumza yale maneno, lakini kwa namna ya kuwa huwezi kumnasibishia yale maneno kwa amesema, kwa akawachwa. Lakini kesho ana adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu yeye ndiye alianzisha hili jambo. Kwa hawa masahaba wakasimamishiwa hadi, wakachapwa mijeledi waliochapwa. Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu ardha alikwenda kumwomba msamaha Aisha radhiyallahu anha. Bali Hassan bin Thabit alikuwa ni mshairi mahiri sana, na alikuwa akiwachapa Makuraish kwa mashairi yakiwatia uchungu sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtia nguvu Hassan bin Thabit anapotunga mashairi ya hija dhidi ya kufaru Quraish, akimwambia uhjuhum ya Hassan wa ruhul qudus ma'ak. Kwa hivyo yumuhimiza kutoa mashairi ya kuwadogosha Makuraish, mpaka akimwambia na ruhul qudus, yani Jibril yuko pamoja na wewe, endelea. Siku moja Urwa ibn Zubair rahimahullahu ta'ala, ambaye alikuwa ni katika wapokezi waliopokea hadithi kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, kwa ni mwanafunzi wa Aisha radhiallahu anha, asema dhahabtu asubbu Hassana inda Aisha radhiallahu anha. Alipopata habari hizi za hiki kisa, maana hakukuwepo, sema nikaenda nikaanza kumtusi Hassan mbele ya nani? Ya Aisha, ya kidhania kuwa kitendo hicho kukifanya ni sawa. Faqalat Aisha radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha kanambia, la tasubbahu, usimtusi Hassan, fa innahu kana yunafihu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimtetea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mashairi. وقالت عائشة استأذن النبي صلى الله عليه وسلم في هجاء المشركين. Siku moja Hassan bin Thabit alimwomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwazungumza washirikina, na hija ni mashairi ambao ndani yake kuna kuwadharau wale unaowazungumza na kuwazungumza na kama mfano fulani wa kuwatusi na kuwadogosha wale unaowazungumza. Hija. Akamwambia Rasulullah, nipe ruhusa mimi niunde mashairi niwatandike wale makureish katika ya maneno nitakayozungumza. Faqala sallallahu alayhi wasallam, kaifa binasabi, wewe utawazungumza wale na jamaa zangu, sije ukaje ukaizungumza nasaba yangu vibaya, kwa sababu makureish ni katika Mtume sallam, katika makureish. Hassan alipomsikia hivyo Mtume sallam asema hilo tu ndo tatizo. Qala Hassan radhiyallahu anhu, la asullannaka minhum kama tusallu ash-sha'ratu min al-ajin, usijali ya Rasulullah, nitakutoa baina yao kama vile unywele unavyotolewa katika unga unapokandwa. Tukikanda unga kiona unywele ubakisha pole pole, wewe hutohusika kabisa, mimi niachie wale tu. Mtume sallam akamwambia uhjuhum ya Hassan wa ruhul qudus ma'ak. Bwana alikuwa akisimama, hamna kuandika mashairi hapa. Mtu aweza kukaa wiki nzima andika mashairi, afuta andika, kisha ajifanya wajua.
Hafikiri, akisimama hivi azungumza mashairi tu kwenye kichwa chake, hapo hapo yuwatunga, aweza kuzungumza kama beti 100 200 hivi bila ya kufikiria mara mbili, ndio yuwatunga pale mashairi huku yuwasema, awazungumza. Na mashairi yake mengi yameandikwa, radhiyallahu anhu arda, akimtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hassan bin Thabit. Kwa pamoja na kuwa aliteleza, lakini sahaba, na hakuna aliyesalimika maadamu si mtume, hakuna maasumu. Hata masahaba waweza kukosea mmoja mmoja katika masahaba, hakuna yoyote aliyesema kuwa sahaba mmoja mmoja ni maasumu. Hilo halijazungumzwa. Ndio maana waweza kusikia mashia, kwani fulani hajakosea? Tuwaambieni nyinyi wajinga, nani aliyewaambia kuwa masahaba si binadamu, hawakosei? Malaika wakosea. Taibu, wakikosea ndio nini? Ndio maana yake ni waovu? La, Allah subhanahu wa ta'ala sema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra wad-dharra wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kumbe pepo pia wanaandaliwa hawa. Ile pepo uiddat lilmuttaqin, katika wale wacha Mungu waliotajwa, walladhina idha fa'alu fahisha, bimaana waweza kuteleza lakini wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu yakosea, lakini akitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala huna nafasi wewe ya kumzungumza vibaya. Na ndio maana Aisha alikuwa akikataza watu kumsema vibaya nani? Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu arda. Zainab binti Jahsh ni dada yake Hamna binti Jahsh ambaye alipigwa mjeledi 80. Na Zainab binti Jahsh alikuwa ni mmoja katika ummahati almu'minin radhiyallahu anha. Aisha asema amma Zainab bintu Jahsh radhiyallahu anha faqad asamaha Allah bilisaniha. Allah subhanahu wa ta'ala Zainab binti Jahsh alimuhifadhi kwa ulimi wake, yani ulimi wa Zainab, kwa sababu alijizuia ulimi wake akazungumza maneno mazuri. Falam taqul illa khaira, alipoulizwa kuhusu Aisha kabla hata ya kushuka zile aya hakujibu isipokuwa maneno mazuri ya khairi. Akhraj al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Aisha radhiyallahu anha qalat وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم سأل زينب بنت جحش زوج النبي صلى الله عليه وسلم عن أمري. Mtume صلى الله عليه وسلم alimuuliza Zainab binti Jahsh ambaye ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu jambo langu. Faqal, akamwambia Zainab, ya Zainabu, madha alimti au raaiti, kuna kitu wajua labda ama umekiona kuhusu Aisha kabla ya kushuka hizi aya? Faqalat ya Rasul Allah ahmi sam'i wa basari wallahi ma alimtu illa khaira. Pamoja na kuwa ni mke mwenza na kuna kushindana baina yao, asema nitahifadhi masikizi yangu na macho yangu ya Rasulullah, wallahi sijui kuhusu Aisha isipokuwa khairi. Hebu fikiria ingelikuwa ni leo kuna mke na mwenzake, kisha mumewe akamwambia, ah, nasikia kitu bwana kuhusu yule mwenzako, mvipi? Si nilikwambia? Nenda tu, nenda tu. Yani hawamchi Mungu. Nafasi yoyote unaotaka ya kumzungumza mwenzake vibaya atamzungumza, hajali, bali aweza kumtukana mwenzake hajafanya chochote, hata ajui. Lakini angalia wanawake walivyokuwa wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ilikuwa ndo nafasi hii, ndo nafasi hii, kwa sababu yule ni mke mwenza yule, ili aanze kumzungumza vibaya, ndio nafasi hii. Lakini alimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanamke akikosa ucha Mungu, pole baba, utapata tabu. Wallahi kuna watu waishi maisha ya dhiki, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi ndio nawaambia vijana hapa, Na atakwenda leo mwingine, kesho atakwenda mwingine, ataingia kule kule. Msidanganywe na uzuri uzuri wa baadhi ya wanawake. Talib ilm ataka kuoa, na mtaka yule alimuona mtaani zamani, atakuoa. Asishauri mtu. Wasikia tu nawaalika jamaa, tualika, haya khair inshallah. Unaangalia vizuri pale unakwenda, bwana, una hakika? Na hakika ana dini yake yule mtoto wa kike, ana dini yake, ana dini yake. Kumbe alipita akamwagiwa maji machafu, basi ndo akamuona, ah, unamwagia maji machafu, kumbe kuna binti pale, enda kuoa tu yeye. Kisha baada ya hapo ndo hapo sasa. Sasa mfanyeje? Kunani? Ah, tatabu bwana. Mara waje kusikia tamat, waweza kupata binti mtu talib ilmu ambaye binti haswali, akimwambia hebu ni wate bana, ni wate bana. Wallahi matatizo sana. Chunga pale unapooa. Angalia wanawake wa Mungu hapa, mke mwenza na watu wasema, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anadhiki katika hili jambo. Ilikuwa pale ndio yose, pale ndio nafasi ameipata, wacha nimseme mwenzangu. Lakini la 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 la, wallahi ma alimtu illa khaira, wallahi sijui kuhusu Aisha isipokuwa khairi tu. Qalat Aisha, sikiza maneno ya Aisha radhiyallahu anha, wa hiya allati kanat tusamini min azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, Zainab binti Jahsh ndio ilikuwa yuanikaribia mimi, twashindana katika uzuri, katika nini, lakini pamoja na hayo hakunizungumza vibaya. Fa'asamaha Allahu bilwara', Allah akamuhifadhi kwa sababu ya uchamungu aliokuwa nao. Watafiqat ukhtuha Hamna tuharibu laha, huku dada yake Hamna ndo akaona hii nafasi ya kumfanyia dadangu, ni kama mimi namtetea dadangu, nimzungumze Aisha. Akapigwa mjeledi 80, akateleza katika hili jambo. Fahalakat fi man halaka min ashabil ifki, sema akaangamia katika wale walioangamia katika ashabul ifk, akateleza katika hili jambo. Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu ardhah, rawa al-Bukhari fi sahihi an Aisha radiyallahu anha qalat inna rajulan min al-ansar عندما سمع هذه الفرية قال, kuna bwana mmoja ni Abu Ayyub al-Ansari aliposikia kuhusu uzushi huu ukizungumzwa akasema subhanallah. Angalia maneno yake, asema nini? Subhanaka ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun adhim. Na haya maneno Allah akayataja katika kitabu chake, subhanaka ma yakunu lana an natakallama bihadha, hatukuwa sisi ni wenye kusema maneno kama haya mabaya. Subhanaka hadha buhtanun adhim, huu ni uzushi mkubwa, haiwezekani kwa hili jambo limetokea. Abu Ayyub al-Ansari haya maneno yake amezungumza hata kabla ya hizi aya kushuka, na Allah subhanahu wa ta'ala akataja maneno yale, qultum ma yakunu lana an natakallam subhanaka hadha buhtanun adhim. Tuje kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Ikiwa kuna watu walipata mtihani katika hili jambo, basi ni familia ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu warda, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni ndani ya nyumba yake. Katika watu walioathirika sana na tukio hili ni nyumba ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu warda, kwa sababu fitna hii ni kutuhumu familia ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu warda kwa huu uchafu na ni aibu. وكان أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه ينفق على مسطح بن أثاثة لقرابته منه وفقره. مسطح ابن أثاثة ni sahaba aliyekuwa ni katika jamaa zake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Ummu Mistah ni binti wa khalati yake tu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Yani Abu Bakar na mama yake Mistah, kwa lugha ya leo sema ni first cousins. Bimaana Abu Bakar yorudi kama nani? Mjombake Mistah kabisa, familia yake yani. Mama yake na Abu Bakar Siddiq Ni kuwa mama yake yeye ni mtoto wa khalati yake nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, familia kabisa. Sasa Abu Bakr as-Siddiq alikuwa yeye ndiye anayemsimamia mahitajio yake Mistah ibn Uthatha. Bimaana kama kwa mfano kila mwezi yeye ndiye anayempelekea chakula, ration, yuampa pesa za matumizi, kila kitu, kwa sababu alikuwa ni fakir, ni maskini na ni jamaa yake wa karibu, yani familia yake. Miaka amsaidia, kila anachokihitajia ampa. Hasa huyu ni mtoto wa dadangu, hivyo yani mtoto wa dadangu namsaidia. Kisha Mistah akateleza katika hii fitna, akateleza maskini. Yani wewe ulikuwa watarajia nini? Watarajia yeye ndo awe wa kwanza kumtetea nani? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini akateleza katika hii fitna. Falamma anzala Allah ta'ala udhra Aisha radhiyallahu anha, Allah alipoteremsha udhru wa Aisha radhiyallahu anha, Abu Bakar akahakikisha kuwa ni uongo ili jambo, na katika wale waliokuwa wakizunguka na maneno ni huyu mtoto wa dadangu tu alikuwa akizunguka na maneno. Qala wallahi la unfiqu ala Mistahin shay'an abadan, wallahi baada ya leo Mistah hapati chochote kutoka kwangu, simsaidii na chochote. Nasikia uchungu, binadamu ameudhika, ampata dhiki. Wala anfa'uhu binaf'in abadan, wala sitomnufaisha kwa manfaa yoyote kutoka kwangu abadan. Baada alladhi qala li Aisha ma qala, baada ya yale maneno aliyozungumza kuhusu Aisha, maneno makubwa bana, kamsingizia Aisha maneno makubwa bana, nimpe nini? Simpi chochote yule. Wa adkhala alaina, akatuingizia familia yetu aibu bwana, atusingizia bwana. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii aya. فأنزل الله تعالى في ذلك ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله, na wala wasiape katika nyinyi wenye fadhila na wale ambao Allah amewakunjulia katika dunia wenye wasaa, kutowapa jamaa zao na maskini na waliofanya hijra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyafu waliyasfahu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Abu Bakr Siddiq, lakini hii ni kwa watu wote, na waachilie mbali hayo yashapita na wasamehe. Amwamrisha fanya nini? Amsamehe, wasamehe, yashapita. Kisha akasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim, je, nyinyi hampendi Allah akusameheni? Hutaki na wewe Allah akusamehe? Abu Bakr Siddiq hapo hapo aliposikia hiyo aya ikisomwa akasema nini? Faqala Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, bala wallah inni uhibbu an yaghfira Allah li, ndiyo wallahi mimi napendelea Allah anisamehe. Faraja'a ila Mistah an-nafaqata allati kana yunfiqu alayhi, akarudi akaendelea kumpa kile alichokuwa akimpa Mistah vile vile kama mwanzo. Waqala radiyallahu anhu, wallahi la anzi'uha minhu abadan, wallahi sitaondoa msaada wangu kwake abadan, nitaendelea kumsaidia. Mawqif kama hii nani anayeweza? Leo watu wakusana kwa mambo ya kidunia tafi kabisa, wallahi mambo ya kusikitisha sana. Oh, yani waweza kuona ndugu wakosana sababu ni urathi. Basi urathi gani huo? Utafikiri urathi mkubwa, kambe babake alikuwa tajiri kama Bill Gates ama sijui nani yule Walid bin Talal, ana kijumba kimoja waking'ang'ania kweli kweli, tuuze bana tuuze. Hawa wanauza wangawanya, kila mmoja ampata ngapi? Ampata 200,000 sijui 300,000. Wako wengi katika kule kugawanya kwao, washatukanana ndugu kweli kweli, ndugu kama 10 hivi, tukanana kisawasawa. Baada ya kugawanya hawazungumzi tena. Sababu nini? Viji 200,000 tu, familia nzima ilikuwa yakatana sababu ya urathi. Wallahi waweza kusikia mambo kashangawe.
Kuna watu familia moja, ndugu, ukorofi walikuwa nao ni kwa sababu ya urathi. Tena urathi yani bakhsin darahima maaduda, si kitu kikubwa hivyo, lakini kila mmoja akimwona nguruwe wewe, mbwa wewe, ah, kunani kunani, ankukosea nini? Ah, nini bwana huyu amesingiziwa binti yake Abu Bakr as-Siddiq na ansamee. Sisi nani? Tuna nini? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ankukosea ndiyo, basi wewe hupendi Allah na wewe akusamee, kwa sababu ukimsamee mwenzako na Allah atakusamee. Waljazao min jinsi al-amal, msamee ndugu yako na wewe Allah atakusamee. Lakini kuna watu bwana, sijui shekhe, mimi sijaona watu waishi na wanyama. Yule mnyama afaa achukue tabia zako wewe mwanadamu, lakini kuna wanadamu waishi na wanyama kisha uchukue tabia za wanyama. Kuna wengine mpaka iwafikia kusamehe, lakini anakuambia nakusamehe lakini sisahau. Sasa huo si msamaha, huo si msamaha huo. Wewe basi ngamia wewe. Ukisikia katika wale wanyama wasema ndovu, ngamia, wale ambao hawasahau ukimfanyia kitu. Siku akija kukumbuka ambiwa ngamia huyo aweza kuja kukukanyaga mpaka ukakoma. Miaka impita kukumbuka siku zile ulimpiga mafimbo. Akutizama tu hivi. Shakushika sura wewe, ngoja. Utaingia kwenye 50 zangu. Wewe umeona yeye tu ile ngamia. Baada ya miaka ankupata uko peke yako, waliona laja tu. Kanyaga mpaka ufile mbali wewe. Na mfanyaje huyu? Wewe usahau, yeye hasahau. Sasa kuna binadamu na tabia hizo. Ninasamehe lakini sisahau. Na alafu ule msemo wa kijinga wa Kiingereza huo, I forgive, yes you forgive but I don't forget. Wewe hujasamehe, wewe hujasamehe. Samehe, sahau, ushapita hiyo, usirudishe tena, basi kuisha. Jamani, huu ni mfano wa ajabu wa masahaba. Angalia, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Aliposikia maneno Abubakar, bala, kwa nini bwana? Nani asiyetaka msamaha wa Allah? Kila mmoja hutaka msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kuhusu bwana mmoja katika Banu Israil, alikuwa akiwapa watu madeni. Siku ikifika tarehe ya kukusanya madeni yake bila ya riba, awaambia vijana wake, nendeni mkachukue. Mkimkuta mtu ana uzito msameheni. Mmekwenda mahali yule mtu namdai, mkimwangalia huyu halipi huyu. Hasa ukimwona mtu wewe enda kumdai ajikuna madevu hivi kisha nkunja sura hivi, huyu hakulipi. Yuko hana kwa sura zake. Maskini ajikuna ndevu hivi kisha nkunja sura kama nkula ndimu. Sijui huyu halipi huyo. Kwa sura zake ikiwa enda kumdai huyo hana. Wewe ung'ang'ana, lipa lipa. Bwana, wallahi ingelikuwa ninazo ningekupa, sina. Na wajua kweli hana. Yule bwana asema mkimkuta yule ambaye ana uzito msameheni. Akawa yuwasamee wale anawadai, yule msamee, msamee. Na watu walikuwa kweli, basi hao leo Leo kuna watu wa ajabu bwana. Kuna mmoja akha anaeleza mwenzake amekuja kumtaka msaada wakati ana shida, nyumba itaanguka bwana, nataka kuwekeza mabati na nini, kufanya renovation, kwa nataka kwako unisaidie. Kampa pesa, sema ampa 500,000, ashika hizi bwana, alafu tanirejeshea, nikipata tu nakurejeshea. Sema pita mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano, wa sita. Siku hiyo mmeshikika, acha nende nikaangalie pale kile changu ndenga kichukue, kwa sababu Allah ashamfungulia, ana uwezo. Bali wacha kuwa alikuwa ezeka mabati, sasa amejenga na watoto wake wafanya kazi, alhamdulillah yuko vizuri. Sema nikaenda pale, asalamu alaykum, vipi, wakumbuka bwana? Ah, nakumbuka, hebu kaa hapa. Akamketisha pale, wanangu njoni. Wakaja watoto wake walikuwa pale nyumbani, bwana huyu rafiki yangu sana, nilikuwa na shida, nikaenda kwake hakunirudisha nyuma, akanisaidia. Sasa mimi nawahusia bwana, nikifa mtamlipa pesa zake. Haujaelewa wewe. Mkifa mtamlipa pesa zake, yuandai pesa kadhaa. Yani maana yake ashakwambia sikulipi paka nife.
Wallahi asema hivyo mbele ya watoto wake, asema namsikia mpaka ufe, sisi nishawahusia, mkifa mimi watakulipa hawa. Na uwezo mtu anao, mimi sizungumzii watu hao hao wasuhaya wana mji wao. Huyu bwana katika Banu Israil, siku alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia malaika wake, nahnu ahaqqu bidhalika, sisi ndio tuna haki zaidi ya kumsamehe, sababu alikuwa akiwasamehe watu. Faghafara Allahu lahu wa adkhalahu aljanna, Allah akamsamehe akamuingiza peponi, sababu alikuwa akisamehe watu na Allah akamsamehe. Sasa kuna wakati mwingine baina ya tulab alilm kuna vikao tuhudhuria vya kusuluhisha baina ya watu wamekosana katika tulab alilm. Wallahi waweza kumwona mtu ukashangaa. Kuna mmoja wale waliomkosea wamwambia tusamee basi tumekosea, na wallahi mimi nimekaa kwenye kikao hicho hawakumkosea, yeye ndo alikosea. Lakini vijana kwa umri wa yule wale alisema wanikosea, ikawa ni watanazal, kuheshimu umri, kwani mkubwa wetu, wote sisi tukubali kuwa sisi ndo tulokosea, si yeye, ili ile heshima yake ibakie. Basi tunkubali bwana, tunkosea, tusameh bwana, tunkosea. Na mimi nakumbuka sisahau, mezunguka nyuma yule yule aliyekosea yule, nikawafungia jicho wale mabwana, kubalini nyinyi kama mkosea ili aishe. Wale wakaniheshimu, basi bwana tunkosea sisi, tusamee. Sasa yule aliyekosea yule yuwaombwa msamaha na wale aliowakosea, si umeelewa? Wakatanaza alikuwa kama ambaye wao ndio wamekosea. Ha bwana wasamee, wacha nifikirie, wacha nifikirie. Wala afina anin nas, hii aya iko wapi? Wala afina anin nas, wanaowasamehe watu. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Kisha kesho aje kumwona talib ilm kama wewe, wala afina anin nas, watu watakana wasameheane. Ushasamehe wewe, umekosewa katika jambo la kidunia, bali wewe ndio umewakosea wenzako, lakini wametanazal wakaligeuza lile kosa kalifanya ni wao, ili wewe uwasamee yaishe. Ha bwana, tukupe muda gani? Nipe time ya kufikiria, wiki mbili. Vipi, ushawasamee? Bado nafikiria. Mwezi, mwaka, vipi, ushawasamee? Bado nafikiria. Kufa hivyo hivyo, wala usiwasamee, wala msamaha wako huna maana, kwa sababu aslan ni wewe ndio mkosi, wale wantanazal. Baada ya hayo yote, salala, huyu atangamia nshinda. Hatimosema ngamia huyu sasa angeuka ndovu huyu, amepita tatawara hii stage ya ngamia, hii yeye amfikia ya ndovu haswa. Hii tabia gani hii? Tabia ya kuwa na roho chafu, wambebea ndugu yako ambaye amekuja akakwambia nisamehe, nimekosea, nisamehe basi kwisha, sikusamehe. Usidhanie kuwa Allah hatomsamehe, la la, kwa sababu yeye amefanya kila sababu. Sababu watu wengine haja kuuliza, sasa mimi nishaomba msamaha, asema sikusamehe. Mwache abaki nao msamaha wake, au ufanye mtuzi, aende akanunue nasima akoroge ale, aende akalele nao msamaha wake. Maadamu ushamwomba msamaha wewe huna dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khalas, mimi sikusamehe, keti nao msamaha wako, nenda kachoche nasima ule, hauna maana yoyote msamaha wako. Sasa ndugu yako ashatanazal, ashakuja kwako, ashakwambia kweli mimi ninakosea, sijakataa na kuomba msamaha, nisamee, nilikwambia kitu fulani ninakosea, mimi sikusamee bwana, fi dunya wal akhirah. Tena wengine ongeza na hiyo fi dunya wal akhirah. Roho chafu, utaishi vipi ikiwa utaishi hivyo? Ya akhi, falyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Tena falyafu waliyasfahu, wasahau kabisa, ushasamee na kusahau, sio forgive don't forget. Hilo ni lako wewe hilo, lakini ya Allah falyafu waliyasfahu ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum. Na wallahi ukiwa ni mtu aina hii waishi na raha bwana. Ikiwa ni mtu akusamee, Raha bwana. Wakati mwingine si paka uombe msamaha, hata ina haja uombe msamaha, nishakusamehe zamani, hata kabla wewe kuja. Awajua nilikufanyia, au hata usinitajie, usinitie dhiki, mimi nishakwambia ninakusamehe, yashaisha, khalas. Kwa huu ni mfano wa ajabu tumepewa na sahaba Bakr Siddiq radhiyallahu anhu arda. Faida zinazopatikana katika qissatul ifki ni nyingi sana. Wanaoviona wametaja faida nyingi sana, zaidi ya faida 100. Lau kama tutakaa tuanze kuorodhesha faida ya kwanza, ya pili, tutarefusha. Lakini tutasema hayo tuliyozungumza kuhusu Ghazwat Bani al-Mustaliq yawe yametosheleza. Biidhnillahi taala, tukikutana tena tutakuwa tuzungumzia Ghazwatu al-Khandaq. Kwa hiyo tuanza vita vipya vya Khandaq biidhnillahi taala katika kikao kitakachokuja, kuanzia mwanzo mpaka mwisho bitafsil tutavizungumzia vita vya Khandaq, maana vile vita ambavyo vimeshuka Suratul Ahzab katika kuvieleza biidhnillahi taala. Hivyo tutaanza kueleza.